إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye, sambamba kabisa na kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika kabisa tumepitikiwa kutokana na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na misimu mbalimbali na wakati mbalimbali, mpaka hii leo tumepambaukiwa tukiwa katika Rabiul Awwal, mfungo sita, ambao ni mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kuzaliwa kwake katika mwezi huu hakuna fadhila zozote zile ambazo zimetajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa katika mwezi huu Rabiul Awwal. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mambo hayo hayana dalili yoyote na wala hayana ushahidi wowote. Kwa hiyo kwa siku ya leo ndio khutba zetu zimeanza. Kwa leo tutatoa mukaddima ambao utazungumzia ubaya wa bid'a, ubaya wa bid'a na ubaya na kile ambacho kilichozushwa. Ndugu zangu Waislamu, dalili mbalimbali katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kauli njema za wema waliotangulia zinaonyesha ubaya wa uzushi na kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwatahadharisha watu tahadhari ambayo haikuacha nafasi yoyote kwa yule ambaye anakusudia haki, isipokuwa ni kukubali na kufuata na Na kujisalimisha kwa yale ambayo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dalili ziko nyingi kama nilivyotangulia kusema, kukemea mambo ya uzushi na yale ambayo yenye kuzushwa. Katika hayo au katika dalili hizo ni maneno ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maarufu katika hadithi ambayo ameitoa al-Imam al-Bukhari wa Muslim kupitia kwa Ummi al-Mu'minin Ummi Abdillah Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, man, yule ambaye, ahdatha, mwenye kuzusha, fi amrina, katika dini yetu hii, fi amrina, katika dini yetu, hadha, hii, kwa sababu hiyo hadha ni sifa ya fi amrina. Kwa hiyo mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halipo katika dini, fahuwa raddun, hilo ni lenye kurudishwa. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia hadithi hiyo, japokuwa wenzetu kwa upande wa pili wana maneno mengi katika kuwababaisha watu, kusema sio kila kitu ambacho kilichozushwa basi kinakuwa ni bid'a, lakini hawajui kwamba hadithi imesema man ahdatha, mwenye kuzusha, fi amrina. Maulama wanatafsiri fi dinina, katika dini yetu. Kwa hiyo kuna takyidi hapo imewekwa, kuna mabano na kumekazwa hapo ndani yake, kumefungwa kwamba jambo lenye kuzushwa ni lile ambalo liko katika dini. Ikiwa nje ya dini, basi jambo hilo haliingii. Lakini kuna watu wanajifanya akili zao zimefyetuka na kuwaambia wafuasi wao kusema kwamba mbona nyinyi mnakataza bid'a, lakini kwenye misikiti mna mafeni na mazulia, hamtembei na punda, watembea na magari. Hii ni kutaka kuwababaisha wale wafuasi wasiojua mantuqul hadith, lafdhi ya hadith, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amesema fi amrina hadha, katika dini yetu hii. Kwa hiyo chochote ambacho sio dini hicho hakiingii, fanya utakavyotaka. Kama la utatengeneza magari, gari ambalo matairi yake yako juu alafu la sota na likatembea, hiyo ni juu yako wewe mwenyewe, kwa sababu gari haliko katika dini. Leo umetengeneza gari, gari hilo linatumia michanga baada ya petroli, hiyo utajua mwenyewe, zua utakavyozua. Lakini ugomvi unakuja fi amrina, katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halipo katika dini. Hicho kipengele cha pili, wengine watafsiri kwamba je, ikiwa ma huwa minhu, je, jambo hilo likiwa ndani ya dini? Sasa tushakwambia haliko, vipi litakuwa ndani ya dini? Alafu katika lugha ya Kiarabu sifa iliyokuja hapo ma laisa minhu ni jambo ambalo halina kinyume. Mara nyingi au katika baadhi ya sheria zinakuwa halina kinyume, haina option nyingine. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna, msiwatweze nguvu mkawalazimisha watoto wenu wa kike kufanya zinaa wakiwa wao wenyewe wanataka kujizuia, msiwalazimishe. Allah anasema hivi.
Msiwalazimishe watoto wenu wa kike kufanya mambo ya zinaa ikiwa wao wenyewe wanataka kujizuia. Sasa ukisema je, ikiwa hawataki kujizuia, hii haina kinyume. Sasa katika sheria ya Kiislamu au katika usulu fiqh kuna kitu kinaitwa sifatun kashifa, ni jambo ambalo halina kinyume. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema je, lili ambalo limo, tumwambia hilo halimo na hadithi hiyo haina kinyume. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akisema hadithi hiyo ni lazima tuiangalie kwa ndani zaidi, kwa upande wa kilugha na upande wa mafuhumu ya hadithi. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua katika dini yetu hii. Si tunazungumzia dini hapa. Ma laisa minhu, jambo ambalo halikuwepo katika dini, fahuwa raddun, hilo ni marudud, ni mwenye kurudishiwa yeye mwenyewe, atafute bosi wa kumlipa yeye mwenyewe, kwa sababu hilo ni lenye kurudishwa. Na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini iliyokamilika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake kitakatifu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Leo hii nimekamilishia nyinyi dini yenu na nikatimiza juu yenu neema yangu na nikaridhia Uislamu kuwa ndiyo dini. Kwa dini ishakamilika. Ndiyo maana al-Imamu Malik akasema, fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu liyawma dinan, ikiwa siku hiyo haikuwa ni dini, basi leo haiwezi kuwa ni dini. Kwa hiyo dalili zimesimama kabisa kwamba sisi hatuna kuziba viraka kwamba hii ni katiba yataka kuboreshwa. Katiba ya mwaka 78 sasa mwaka 2000 inataka kuboreshwa. Dini haiko hivyo. Dini haina uboreshaji, bali dini kazi yake ni kuifuata, na wewe huruhusiwi kutia jambo lako pale. Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine madhubuti kabisa ambayo sisi inatuzuia tusizushe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hadithi al-Irbad bin Sariya, hadithi ambayo maarufu. Alikuja Abdurrahman bin Amr as-Sulami pamoja na Hujri ibn Hujri. Ataina ila al-Irbad au ataina al-Irbad, tulimwendea hu Irbad ibn Sariya. Irbad bin Sariya ni mtu maarufu ambaye ilishuka aya kuhusiana na yeye alipotaka kwenda katika vita vya Tabuk, ikawa hana ngamia wa kwenda, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. Alikwenda kwa Mtume, walipokwenda kwa Mtume alipomjia akamwambia na yeye amchukue ambebe aende katika vita vya Tabuk. Mtume akawaambia, mimi sina uwezo wa kuwabeba, sina uwezo wa kuwabeba. Tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dami hasanan. Irbad bin Sari akawa amerudi machozi yakimtoka ya huzuni, kwa sababu hana anachokitoa na yeye atakwenda vitani. Akarudi. Sasa Al-Irbad bin Sariya anaeleza hadithi yake ndefu baada ya watu wawili kumfanyia ziara, ambaye ni huyu tulimtaja Hujrun ibn Hujur pamoja na Abdurrahman ibn Amri As-Sulami, walimwendea kutaka kujua habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alizungumza maneno gani? Huyu bwana akasema Mtume aliswali salati subuhi siku moja, kisha akatuelekea akatupa mawaidha sisi, mauidhatan balighatan, mawaidha ambayo yaliyobalighi, yenye kugonga nyoyo, dharafat minha aluyun, mawaidha ambayo macho yalitoka machozi.
Wawajalat minha alqulub, na nyoyo ziliogopa kwa mawaidha hayo. Akamwambia, faqala qailu ya Rasulullah, akasema msemaji, ewe mtume wa Allah, kaanna hadhihi mau'idhatun muaddi, kana kwamba mawaidha hayo unayotupa ni mtu wataka kutuaga kufa wewe. Je, unatuhusia kitu gani? Mtume alayhi salamu akasema, usikum bitaqwallah, na wahusia nyinyi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao huo ni wasia wa watu wema waliotangulia. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, hakika tumewahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wasami' wat-taa, na kusikiliza viongozi na kuwatii na kuwafuata viongozi maadamu waamrishi mambo mabaya, kuwasikiliza na kutii, kwa sababu habari za viongozi mnazifahamu. Hata akiwa ametawala uongozi mtumwa Habashian wa Kihabeshi, mtumwa wa Kiafrika, maadamu ana dola, ana askari, ana jeshi, basi msikilizeni kile ambacho anachokisema. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akataja jambo jingine, akasema man yaish ba'di fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi baada yangu mimi akapata umri kidogo, basi ataona tofauti nyingi sana. Na ni kweli tofauti tumeziona nyingi. Mtume alipokufa alayhi salatu wassalam, kuna watu wakazua wakasema maneno ya Allah yameumbwa. Kuna watu wakasema Allah hayuko juu, Allah yuko mahali popote, au Allah subhanahu wa ta'ala hana mahali, la kharijan la dakhila alami wala kharijahu, kwamba Allah hayuko ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu. Kuna watu wamejitokeza wakasema maneno hayo, wakaacha aya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema Ar-Rahman ala al-arshi istawa, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Aamintum man fi samaa, hivi mnajiaminisha na yule ambaye yuko mbinguni? Dalili mbalimbali wakaziacha, wakatumia akili zao, wakasema Allah subhanahu wa ta'ala hayuko kokote. Hizo ndio ikhtilafu zilizotokea. Na wengine wakasema Allah hana sifa, wakakataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wakasema Allah hana majina, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri, ombeni kupitia majina hayo. Ayyamma tad'u falahu alasmaul husna, vyovyote mtakavyoomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri. Lakini Jahmiya, Mu'tazila, al-Khawarij wal-Ibadhiyya, wote hao wanakataa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa na wala hana majina. Hii ni kufuru, hii ni kufuru. Lakini watu wanawasikiliza watu hao na wakawafuata. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam ametabiri kwamba kutatokea tofauti nyingi sana katika masala ya itikad na masala ya ibadat. Kwa hiyo Mtume akatuambia fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, lazimianeni na sunna zangu na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waliowaongofu, min ba'di tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo, wa addu alaiha bin nawajid, shikamaneni na sunna zangu kwa meno ya mwisho, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzuka. Mambo gani yenye kuzuka? Katika hadithi iliyotangulia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Kwa hiyo ukiambiwa tahadhari na mambo yenye kuzuka, usije ukadhania magari na pikipiki, usizanie hivyo. Na shekhe ukimwona azungumza maneno hayo, hujue shehe huyo ampiswa, akili yake haiko sawa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila lenye kuzushwa katika dini ni bid'ah, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotofu. Aqulu ma tasma'un Fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, tumeeleza katika mwezi huu ni mwezi ambao kuna bid'a nyingi zinazofanyika, hasa hasa bid'a hizi za maulidi. Bid'a za maulidi ni katika masala ya ibadat. Kuna masala ya itiqadat ambayo haya tumeeleza ya kwamba kuna watu wanafanya mabadiliko katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kama kukataa kwamba Allah hana sifa, wengine kukataa kwamba Allah hayuko juu, wengine kukataa mambo mbalimbali, wengine wanakukataa adhabu al-qabri, wengine wanakataa vitu mbalimbali katika dini wanavikataa. Sasa sisi ahli sunna tunatakikana tushikamane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuachane na mambo ya bid'aat. Na kuna bid'aati katika mambo ya ibada kama vile dua baada sala, dua ya pamoja. Hili jambo halikuthibiti hata vile vile katika vitabu vya Kishafi. Al-Imam Ibn Naqib katika Umdatu Salik wa Uddatu Nasik ameeleza kwamba kufanya jambo hilo baada ya sala unatakikana ulete adhkari kwa siri, na hicho ni kitabu cha Kishafi. Lakini hawa walimu wengine wenzetu sijui mambo hayo wameyatoa wapi. Lakini pia kuna bid'a za maulidi ambazo zinazosomwa kwa kweli, achilia kwamba ni uzushi tu peke yake, lakini maulidi ndani yake yana mambo ya uongo mingi sana ukisoma vile vitabu vyao. Kwa mtu usiofuatilia, kama ukusoma huwezi kuelewa wale wanazungumza vitu gani ndani yake, lakini kwa kweli ukisoma na ukifuatilia utacheka, utacheka. Ndani yake yana mambo ya uongo mingi sana, lakini wajinga wanafurahi. Katika mambo ya maulidi kuna maulidi mbalimbali. Kuna maulid ya Barzanji, kuna maulidi la Habshi, kuna maulidi ya Idarus, kuna maulidi ya mbalimbali. Wameyataja baadhi ya wanawachuoni katika vitabu vyao, na yote hayo yana uongo wa hali ya juu, yana uongo wa hali ya juu. Na vitabu vyao vimejaa hadithi ambazo ni mbovu, maudhuat walkadhib, na vigano vya kale, asatirul awwalin, vigano vya kale, hadithi ambazo hazina mashiko. Ukisoma katika Barzanji utaona kwamba muallifu mtunzi anasema ya kwamba siku ile ilipotunga mimba ya mtume katika tumbo la mama yake, adhina Allahu linnisa'i dunya an yahmilna dhukuran karamatan lahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliidhinisha kwa wanawake wote wa dunia wabebe mimba za kiume iwe ni karama kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa dalili iko wapi? Yani ile mimba ilipoingia katika siku ile Amina alipofunga uzazi kwa kuupata kwa Abdillahi, kwa maana baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mwaka ule mimba zote zilizotunga zilikuwa ni za kiume. Aina dalilukum, iko wapi dalili yenu? Hawana dalili. Au kwa kusema kwamba ndani ya Barzanji kwamba wanyama walizungumza kwa lugha ya Kikuraishi siku ile mimba ilipotunga. Au pia vile vile wanyama walipeana taarifa kwamba leo mimba imetunga. Bata amwambia kuku, kuku amwambia usigi ndege, au huyu amwambia yule kwamba bwana leo mimba imetunga, na watu wakasema sallallahu alaihi wasallam. Watabasharat aluhush almashariki walmagharib wa dawabuha albahariya, sallallahu. Sasa nini maana yake?
Kwamba bishara zilitokea huku na huku, wanyama walipeana taarifa. Samaki kama ni kolekole amwambia dagaa kwamba bwana, leo mimba ya mtume imetunga leo. Sasa huu si uongo huu? Mmepata wapi dalili hizo? Kwa hiyo ni uzushi, alafu ndani yake kuna uongo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mmoja katika ukisoma Maulid al-Bur'i, huyu ni kutoka Yaman, ana maulidi yake, ameeleza kwenye kitabu chao au kwenye vitabu vyao kwamba kalamu ilipoumbwa ikaambiwa uktub la ilaha illa ana wahdi, andika la ilaha illa Allah, kwamba mimi niko peke yangu, la sharika li fi mulki, sina mshirika mimi katika ufalme wangu, wa anna Muhammad abdi wa rasuli, kwa kwamba Muhammad ni mja wangu na ni mtume wangu. Kalamu iliambiwa iandike hivyo. Kalamu iliposikia hivyo, wa kharra alqalamu sajidan lillah, kalamu ikaanguka chini ikamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, baqiyat mi'ata amin, ikawa inalia miaka 100. Thumma rafa'a rasahu, kisha akainua kichwa chake. Thumma qala ilahi wa sayyid, e Mola wangu na Bwana wangu, kallamta annaka la ilaha illa anta, umenisemesha kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Faman Muhammadu alladhi karanta ismaka biismihi, ni nani sasa huyu Muhammad ambaye umeliunganisha jina lako kwa jina lake? Qala Allahu azza wa jalla, Allah akamwambia kalam, ta'addab ya qalam, shika adabu ewe kalam, fa izzati wa jalalihi, kwa utukufu wangu mimi, walaula Muhammad ma khuliqat jami'u hadhihi al-ashya, lau usingekuwa mtume Muhammad wasingeumbwa viumbe wote. Sasa huu si uongo? Muhammad amekuja miaka mingapi baada ya mitume? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kalamu ikabaki inahuzunika, fabaki alqalamu sakaranan min halawat ismi Muhammad, ikawa ile kalamu imelewa kutokana na utamu wa jina la Muhammad. Kisha kalamu ikapewa ilham kwamba an yaqula, iseme assalamu alayka ya Muhammad, amani iwe juu yako ewe Muhammad. Faqala Allah ayuha alqalam wa alaykum assalam. Falihadha sara assalamu sunnatan warraddu faridatan. Ya subhanallah, ikawa sasa hii kalamu kwa kusema vile assalamu alaykum, ikawa hiyo ni sunna, na kusema wa alaykum assalam ni jambo la faradhi. Kwa maana kusema assalamu alaykum ni jambo la sunna na kuirudisha ni jambo la faradhi. Tokea siku hiyo ndiyo salamu ilipoanza. Sasa mambo kama haya ukielezwa kwamba yako katika maulidi na watu wakalegeza midomo wakasema sallallahu, haya ni mambo yapo ndugu zangu Waislamu, ni uongo mtupu wanayozungumza ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi tunatakikana tupige vita bid'a za sampuli zote, kila aina ya bid'a, kila aina ya uzushi, sisi tusimamie katika kuupiga vita uzushi huu. Ndugu zangu Waislamu, aya mbalimbali zinatukataza sisi tukome na bid'a, na hadithi mbalimbali zinatukataza sisi tukome na mambo ya bid'a, hasa katika mambo ya maulid. Tulieleza sisi, hatuna haja tena kueleza katika hutuba zetu mbalimbali kwamba haya mambo haya yanaendelea, hususan mambo ya maulid. Ni mashia ndio waanzilishi wa mwanzo kabisa katika karne ya 4 ambayo yameanza na ameanzisha bwana mmoja anaitwa Zainuddin Al-Fatimi Al-Ubaidi. Huyu ni mshia ambayo wanawachuoni wanasema innahum sharrun min al-yahud, hao al-Ubaidiyun mashia ni wabaya zaidi kuliko min al-yahudi wan nasara katika karne ya 4. Kisha karne ya 5 yakarudishwa na mtu mmoja Muafrika ambaye tunamtaja sana katika hutuba zetu, Abu Said Kankuburi At-Turkumani. Yeye katika karne ya 6 mpaka ya 7 Yeye ndo akaleta mambo haya ya maulidi. Kwa ni vitu vya uzushi ambavyo havikubaliki katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi hii iwe ni bendera kwetu sisi, tumsomee kila mtu kwamba man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo haliko katika dini, fahuwa raddun, hilo ni lenye kurudishwa. Kipengele kitakachokufuata insha Allah tutakuja kuelezea mambo ya bid'atun hasan, kwamba kuna bid'a nzuri au bid'a mbaya, hata kuja kuona katika hadithi zake tutataweza kuzifanulia kwa weledi zaidi na kielimu zaidi, ili watu wapate kufahamu, wajinasue na ufisadi huu ambao unaofanyika, kupoteza mapesa mengi, ng'ombe wengi, vitu vingi vinapotea, watu kupoteza wakati wao kwa mambo ambayo hayana maana yoyote, ni mambo ya kipuuzi kwa kweli. Lau tungechangishana tukajenga misikiti na madarasa kwa kila mwaka, Waislamu ningekuwa tuko mbali, lakini kwa sababu Waislamu tuliokopo nao hawajielewi, hawajielewi kabisa Uislamu wao unataka nini, ndio tunafanyiwa ujinga huu ambao hauna maana yoyote, ni bure tupu kabisa, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatulipi kitu chochote kwa upuuzi ambao wanawafanya wao. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdath.